Kwa kweli ni njema sana kuokolewa. Kwa kuokolewa ni kutolewa sehemu ambayo kwa kweli ilikuwa inatisha sana, lakini ukawekwa sehemu ambayo ni nzuri kimsingi. Kuokolewa. Kwa hiyo lazima uweze kujijua kwamba wewe ni mwanadamu ambaye kila siku upo sehemu mbaya, lakini je, unawezaje ukatoka hapo ulipo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba utatokaje hapo ulipo, kwa sababu wewe umeingia dhambini, unatokaje hapo ulipo? Hebu tusome kitabu cha Warumi 3 na mstari wa 20. Tuambatane. Je, unaokolewaje? Je, ninaokolewaje mimi?
Warumi 3:20 asema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Ndio. Ndio. Soma 28.
28 anasema, basi twaona ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani, huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Huyu mwanadamu anaokolewa kwa njia hii. Ni kwa nini tufikie hapo pote? Tusome hiyo hiyo Warumi 5 na mstari wa 18.
18 anasema, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu,
Ndio. Ndio. Kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu.
kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Subiri kidogo. Kwa tendo moja, kwa kosa, rudia.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu,
Ndio. Ishia hapo hapo. Kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Na ngoja nikwambie, ni kwa kupitia mtu mmoja walihukumiwa adhabu. Ni kwa namna gani hapo? Lazima uweze kurudi pale Edeni ambapo mwanadamu alishindwa kumsikiliza Mungu, akashindwa kumtii Mungu huyu mwanadamu. Kusoma kitabu cha Mwanzo 3 kina maelezo mazuri. Mungu anamweka mwanadamu huyu bustani ya Edeni, japokuwa ni mtakatifu, lakini anapewa agizo la utii, kipimo cha utii, kwamba ule matunda yote, lakini kuna mtu fulani hapa usije ukala, ukila utakufa. Lakini mwanadamu hakutii. Shetani amekuja akasema kwamba hamtakufa, hapana, hamtakufa, hamtakufa, bali mtakuwa katika hali zenu za kiakili, mtafanana na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu akaweza kuingia kula tunda kwa sababu anatamani aweze kuwa na maarifa ya juu zaidi, aweze kufanana na Mungu. Kwa kitendo hicho akaweza kuingia dhambini. Kwa kitendo hicho, kwa kupitia kosa la Adam, ulimwengu wote ukaingia dhambini. Ulimwengu wote ukaingia dhambini. Kwa hiyo nikwambie, mwanadamu akadhani kwamba atakapokula ile tunda atakuwa na maarifa zaidi sana kumfahamu Mungu na kufanana na Mungu. Ngoja nikwambie, cha ajabu zaidi ni kwamba mwanadamu alipokula ile tunda, uwezo wake wa kiakili ukashindwa sehemu fulani wa kupambanua jema na baya, kuipambanua. Lakini kwa ukashinda sehemu nyingine, hawezi akatenda mema tena huyu mwanadamu. Kwa kosa hilo hawezi akatenda mema tena huyu mwanadamu, hawezi kwa akili zake mwenyewe, hawezi na nguvu zake mwenyewe, hawezi kwa kosa hilo la kula tunda, hawezi kwa kosa hilo la kula tunda. Sikiliza nikwambie, tusome Mwanzo 3:7. Baada ya kula tunda hili, baada ya kuingia dhambini huyu kwa kosa hili, kosa hili, kuna kitu ambacho alikifanya huyu mwanadamu, akadhani kwamba ndipo ambapo ana maarifa zaidi, ana maarifa ya juu zaidi. Kuna kitu ambacho alikifanya,
wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
ndio wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Tuwe makini hapo vizuri. Yaani kabla walikuwa hawajaona kwamba wako uchi, lakini baada ya kula tunda wakajiona kwamba wako uchi, wakajitengenezea majani ya mti wakajivika. Ngoja nikwambie, wakajivika. Lakini ngoja nikwambie, Hata baada ya kujivika bado Mungu akaona kwamba mavazi yao hayatoshi, hayawezi kabisa, kwa sababu tayari wameshashindwa kumtii Mungu. Hawataweza wenyewe kujiokoa, hawataweza kabisa. Baada ya kumsikiliza Mungu, kuja kumsikiliza Mungu, wakamsikiliza shetani huyu, ile nguvu ya kushinda dhambi, ile nguvu ya kutenda mema ikaweza kupotea kwao, ikaweza kupotea. Na ndio maana tukapata kitu kimoja hapa. Ukisoma mstari wa 21 kuna jambo fulani hapo linatokea kuthibitisha kwamba mavazi waliojivika hayana thamani mbele za Mungu, kwa sababu wenyewe wameshindwa kumtii Mungu, hawataweza tena kujivika mavazi yao wenyewe. Huo uwezo hawatakuwa nao tena. Soma 21. 3:21.
Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi akawavika. Ngoja nikwambie mwanadamu, nikwambie mwanadamu, inawezekana umedumu katika jambo fulani hivi, umeona kwamba una ufahamu wa juu zaidi. Kwa hiyo nikwambie, hautaweza kuwa na ufahamu wa juu zaidi isipokuwa Mungu. Mavazi ambayo walijivika walitolewa, wakavikwa mavazi mengine, mavazi ya ngozi. Ngoja nikwambie, Adamu alivyoona mnyama wa kwanza anachinjwa, hakika alitambua kwamba kwa kweli nimesababisha jambo kubwa sana ambalo ni baya. Akatambua kwamba kwa kosa ambalo nimelifanya linahitaji kifo, linahitaji kifo. Kondoo akaweza kuchinjwa na ngozi ya yule mnyama akaweza kuvikwa. Mungu anamthibitishia Adamu kwamba, mwanadamu kwamba hataweza kujivika tena mavazi yake, atahitajika kumsikiza Mungu mwenyewe aweze kumvika mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kosa la Adamu likasababisha adhabu kubwa, adhabu ya kifo. Ile kwa mkila mtakufa, ikasababisha hiyo adhabu, utakufa. Tendo la dhambi duniani likasababisha kifo. Kwa maana yake ni kwamba uvunjifu wa sheria lazima ulete kifo. Yeyote atendaye dhambi atakufa, na sio kufa kwa kawaida tu. Mauti ya kwanza na ya pili atakufa. Na ngoja nikwambie, hata kama mwanadamu akifanya kwa njia gani zozote, akijitahidi kutenda matendo mema kama tulivyosema, hawezi kuokolewa na matendo yake, kwa sababu mwanadamu huyu alivyokuwa pale Edeni alishindwa mwenyewe kuokolewa kwa matendo haya kutotii. Alishindwa, alishindwa. Kwa hiyo kama ameshindwa, hakutakuwa na kipimo kingine tena cha kumtegemea mwanadamu mwenyewe, bali atamtegemea tu Mungu mwenyewe. Na hata katika dunia ya leo hayupo mtu ambaye anaweza akajitumainia nafsi yake mwenyewe kwamba anaweza kuokolewa. Kwamba unakuta anasema kwamba mimi simchukii mtu, mimi ni mwenye upendo, mimi nasaidia watu, nasaidia maskini, natoa vitu vyangu bure, kuna vitu vyangu fulani hivi natoa, kuna nguo natoa, natoa misaada mingi, mimi sizini, mimi siibi, mimi sifanyi nini.
Kuna watu wanasikiliza pale kwenye
Ngoja nikwambie, matendo yote hayo kwako ni ubatili mbele za Mungu, kwa sababu Adamu alitolewa mavazi, alitolewa mavazi ambayo alikuwa amejivika mwenyewe, kwa sababu ameshindwa kutii. Mungu akamvika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamvika na hili vazi, na hili vazi, hili vazi, hili vazi la ngozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yohana hapo ile sura ya 8 utakutana na jambo moja kwamba Yesu akasema kwamba Ibrahimu aliona siku yangu naye akafurahi.
Kamera yako
Ibrahimu kipindi kile ambacho alikuwa pale mlima Moria, alikuwa anaenda pale
nimemwachia aje, mimi simuone, si wapi. Sawa.
amepewa na yeye jaribio la utii, akaenda akataka kumtoa mwanawe Isaka. Ngoja nikwambie, kipindi amemweka chini yule mwanawe Isaka ambaye ni mwanamume, ameweka pale katika madhabahu, anachukua kisu anataka kuchinja.
Sasa nikakaa
Hapo ndipo ambapo akasikia sauti kwamba usimtoe.